Amani iwe nanyi.
Naomba tuketi. Wapendwa taifa la Mungu, tunapokusanyika kuadhimisha ile ibada ya misa takatifu kumwombea na kumsindikiza mpendwa wetu marehemu Monsignor Deogratias Mbiku, nipende kwa nafasi hii kumkaribisha Padre Pasco Kamugisha kwa ajili ya kusoma wasifu wa marehemu. Karibu.
Wasifu wa marehemu Monsignor Deogratias Hukumu Mbiku. Kuzaliwa. Monsignor Deogratias Mbiku alizaliwa tarehe 26 mwezi Agosti mwaka 1942 wilayani Kilwa mkoani Lindi, zamani mkoa wa Kusini. Ni mtoto wa tatu kati ya watoto 13 wa Baba Hukumu Liwala Mbiku na Mama Manate Sefu na Kilindo. Elimu. Monsignor Mbiku alipata elimu yake ya msingi na kati, primary and middle school education, katika shule ya Kipatimu kati ya mwaka 1952 hadi mwaka 1958. Alipata elimu yake ya sekondari ya kidato cha kwanza hadi cha pili katika seminari ya Kasita kuanzia mwaka 1961 hadi mwaka 1962 na elimu ya kidato cha tatu hadi cha sita katika seminari ya Nyegezi kuanzia mwaka 1963 hadi 1966. Alijiunga na seminari kuu ya Kibosho Moshi kwa masomo ya falsafa kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 1968 alipohitimu. Alijiunga na seminari kuu ya Kipalapala kwa masomo ya teolojia kuanzia mwaka 1969 hadi mwaka 1972 alipohitimu. Sakramenti. Monsignor Mbiku alibatizwa na kupewa sakramenti ya Ekaristi Takatifu tarehe 27 Agosti mwaka 1958 katika parokia ya Kipatimu. Alipata sakramenti ya kipaimara tarehe 31 Agosti mwaka 1958 katika parokia hiyo hiyo ya Kipatimu. Alipewa daraja takatifu ya ushemasi tarehe 4 mwezi Julai mwaka 1971 katika parokia ya Msimbazi na hayati Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa aliyekuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Mnamo tarehe 6 mwezi Agosti mwaka 1972 katika parokia ya Kipatimu alipewa daraja takatifu ya upadri na hayati Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa aliyekuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Utume. Baba Monsinyori alifanya majukumu yake kama kasisi katika nafasi zifuatazo: mwaka 1972 hadi 1977 alikuwa katibu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Mwaka 1977 hadi 1981 alikuwa masomoni Roma, ambapo alitunukiwa shahada ya udhamivu PhD ya masomo ya falsafa kutoka chuo kikuu cha Urbaniana. Mwaka 1981 hadi 1982 alikuwa paroko wa Kibaha. Mwaka 1983 alikuwa mwalimu na mlezi katika seminari kuu ya Ntungamo huko jimbo la Bukoba. Mwaka 1983 hadi 1985 alikuwa kapelano au chaplain wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 1985 hadi 1992 alikuwa paroko wa Chang'ombe. Mwaka 1992 hadi 1996 Alikuwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki CUEA. Mwaka 1997 hadi 2021 alikuwa paroko wa Chuo Kikuu. Pia Monsinyori Mbiku alikuwa ni mlezi wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam na pia mlezi wa Karismatiki Katoliki Jimbo. Alikuwa pia ni mkuu wa idara ya teolojia jimbo na mshauri wa askofu mkuu wa Dar es Salaam na mlezi wa vikundi vingi vya sala na utume. Ugonjwa na kifo. Monsinyori Mbiku alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kisukari, tatizo lililopelekea mauti yake tarehe 4 mwezi Aprili mwaka 2021, siku ya Dominika ya Pasaka. Hata hivyo, siku chache kabla ya mauti alipatiwa huduma ya mpako mtakatifu wa wagonjwa na alipokea Ekaristi Takatifu. Tutamkumbuka sana Baba Monsinyori kwa utayari wake katika kutumikia taifa la Mungu wakati wote na hasa kwa mafundisho yake mazuri na ya kuvutia. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Asante sana Baba Pasco Kamugisha kwa wasifu huo wa marehemu Monsinyori Mbiku. Na sasa tunakuomba Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi utuongoze katika maadhimisho haya matakatifu.
Na sasa ndugu zangu, baada ya kusikia historia fupi ya maisha ya mpendwa wetu hayati Monsignor Deogratias Mbiku, nawaalika tujiunge katika kumwombea. Aidha, sisi tukumbuke pia kwamba tuko wasafiri, na hivyo tutambue umuhimu wa kujipanga vizuri kusudi saa yoyote ikimpendeza Bwana kutuita tuwe tayari. Tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu,
kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.